Amani katika kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.
Unajua shetani ameleta elimu zake nyingi kuwaondoa watu mbali na ukweli. Sikiliza, ni hesabu tu aliipiga ambayo mwanadamu kuielewa mpaka Mungu asimame kumuelewesha. Lakini mwanadamu hivi hivi ni kazi. Kwa akili za kibinadamu inakataa, lakini iko hivyo. Unajua Mungu alichokifanya, akaamua kuingia kwenye tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, tena kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Yaani alifanya tu mabadiliko ili aje aishi duniani. Ilibidi auvae mwili kama wako na wa kwangu, kwa sababu maandiko matakatifu yanazungumza wazi, hakuna aliyemwona Mungu kwa jicho lake akaishi. Ndiyo maana Mungu aliacha utukufu, aliacha akaja duniani kama mwanadamu asiye na utukufu, kama mnyonge fulani, lakini lengo alikuwa anatafuta roho ya mtu mmoja, alikuwa anamtafuta mwanadamu mmoja. Unajua, kabla ya Mungu kuja aliwawekea wanadamu utaratibu. Kama mtu amekosa, ilibidi achinje mnyama asiye na kilema wala asiye na hitilafu yoyote, ili ahesabiwe kusamehewa dhambi zake. Maanake ilikuwa ni sharti damu imwagike. Haleluya! Ndiyo maana shetani naye akaiga kwa Mungu. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia hili mpaka damu, leta kuku sijui mwekundu, leta kuku wa njano, sijui mweupe, sijui wa rangi gani, mpaka hapa damu imwagike, ndipo hili swala litoke. Shetani akaiga kwa Mungu, lakini akiwapotosha wanadamu. Lakini Mungu alipotazama dunia, hakukuwa na mwanadamu mwenye damu safi ya kumtakasa mwanadamu mwingine. Ndiyo maana akaamua kuvaa mwili wa kibinadamu aje duniani aishi kama mwanadamu. Wanadamu wamkatae, wamuue, wamwage damu yake ambayo haijawahi kugusa dhambi, ili baada ya hapo iwe sadaka ya kuwatakasa wanadamu, kila anayemwamini. Haleluya! Unanielewa? Kwa ni hesabu tu Mungu alipiga, ninamwokoaje mwanadamu? Kwa tunapozungumza Mungu alizaa, wala usibabaike, alijizaa mwenyewe, maana alichokiumba aliamua kuingia hapo ili atoke kama wanadamu wengine wanavyotoka. Sikia, kila kinachozaliwa huwa kinaitwa mtoto au mwana. Hakuna kinachozaliwa tunaita babu. Haleluya, haleluya! Kila kinachozaliwa kinaitwa mwana, kinaitwa mtoto. Ndiyo maana akachukua hali ya utoto, azaliwe duniani, aishi hapa, awaambie watu habari ya kuishi maisha matakatifu. Mathayo 4:17. Toka wakati huo Yesu alipoanza kuhubiri akawaambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Unanisikia? Yesu alikuja kuhubiri kwa habari ya watu kuacha maisha ya dhambi warudi kwenye uzima ambao ulipotezwa na Adamu na Hawa pale bustanini. Ndiyo maana Yesu anao uzima wa roho yako. Msamaha wa dhambi zako uko mikononi mwa Yesu. Hakuna anayemkataa Yesu anayesamehewa dhambi, hayupo, hayupo duniani, maana yeye ni kweli na uzima. Hakuna atakaye kwenda Sipo kupitia njia ya Yesu. Tukisema tunaenda Dar es Salaam, unaweza ukapita chochoro za kwako ukaacha hii barabara kuu na ukafika. Lakini tukizungumza kwa habari ya kwenda mbinguni, hatuna chochoro nyingine. Tunayo njia inaitwa njia kuu, nayo ni Yesu peke yake. Dini sio njia ya kwenda mbinguni. Aliye njia ya kwenda mbinguni anaitwa Yesu Kristo Nazareti. Ukimwamini unao uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Yohana 3:36 na nukuu, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Mwana ni Yesu. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu ina mkalia, sio ita. Waswahili tuelewane, kuna ina ita. Tukisema inamkalia, maana yake hata sasa kama yuko kwenye dhambi anakaliwa na hukumu ya Mungu. Haleluya! Kwa kuna watu wanasema nikifa sijui wafanye swala, sijui wafanye sala ya ulale mahali pema peponi ili dhambi zako zifutwe. Haijawahi kutokea toka dunia imekuwepo mpaka mwisho mwanadamu kusamehewa dhambi baada ya kufa. Haijawahi kutokea na haitatokea. Nisikie vizuri, unaswali unasali uzikwe. Wanaozikwa hawaendi mbinguni. Aya, kuna mtu atanielewa tu kidogo hapo. Unajua, natamani nikwambie vitu ambavyo shetani amevitumia kuwakamata watu kwenye dhambi wasitubu na kuacha, kwa sababu eti heshima. Nilizikwa na shehe mkuu wa Tanzania, labda na askofu wa kanisa fulani wa Tanzania, labda. Nataka nikwambie, kuongozwa mazishi kwenye msiba wako na shehe mkuu au askofu mkuu haibadilishi hukumu ya Mungu kwenye maisha yako. Ikiwa umetenda dhambi na haujatubu, ukiwa bado uko hai, ukiwa na akili zako timamu, dhambi ya mtu itafutwa pale kwa kinywa chake atakaposema, Yesu, nimekubali wewe ni Bwana na Mwokozi. Haleluya! Sijui unanielewa vizuri. Nifunulie Biblia hapo, kitabu cha Warumi 10:9-10. Nikusomee neno alafu nikufafanulie. 9, Biblia inasemaje? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Huyo ndiye niliyekuwa nakwambia amefufuliwa ili uhukumu ulimwengu kwa haki. Ukimkiri Yesu, ukiamini moyoni mwako. Bado tunaendelea. Nataka nikuonyeshe vizuri. Mimi huwa sipendi nihubiri tu juu juu. Nataka tuelewane hapa. Haya, Warumi hiyo hiyo 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu. Sikia, nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna watu wanasema nita. Nimalizie kwanza na mstari Waebrania 9:27. Kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu, sio kuombewa msamaha wasamehewe dhambi zao. Twende kwenye ufafanuzi. Unajua tunapozungumza kuokoka, sio neno geni.
Tafuta kwenye kamusi za Kiswahili neno okoka linafahamika, lipo. Maana yake ni kusalimika kutoka kwenye hatari. Ndiyo maana ya neno okoka. Tukisema kuokoka, maana yake mtu amesalimishwa, ameondolewa kwenye hatari, amewekwa sehemu salama. Kwa kuokoka sio neno geni, lina maana katika lugha yetu ya Kiswahili kusalimika kutoka kwenye hatari. Tuko pamoja? Nizungumze hapa kidogo. Sasa kama ni hivyo, kwa nini tunasema mwanadamu anatakiwa kuokoka? Haleluya! Kwani mwanadamu ana hatari gani hata kama anatembea kwa miguu? Kwa sababu ukisikia nyumba imeungua, ameokoka mtu mmoja, maana yake amesalimika mtu mmoja. Huyo ajali tokea amesalimika au ameokoka mtu mmoja, maana yake amesalimika mmoja kati ya wengi waliokuwemo. Tunapozungumza kuokoka kwa mwanadamu, tunamaanisha kusalimisha nafsi yake. Sikiliza, imeandikwa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Neno Mungu linasema,
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hukumu ya adhabu maana yake ni kutupwa jehanamu ya moto ya milele na milele, mahali palipo kilio na kusaga meno. Haleluya! Sasa mwanadamu anawezaje kuokoka? Ndio maana anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana yake mwanadamu akimkubali Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake, hukumu ya dhambi inaondolewa juu yake, anakuwa mtoto wa Mungu, anapewa tiketi ya kuingia mbinguni. Mashabiki wa Simba na Yanga mtanielewa, siku ya mechi huwezi kuingia kichwa kichwa tu, lazima uwe na tiketi inaonyesha kwamba wewe unastahili kuingia hapa, aidha kwenda VIP au kwenda kwa watu wote. Nisikilize vizuri, vivyo hivyo na mbinguni hatuingii tu kichwa kichwa, lazima tuwe na tiketi. Tiketi yetu ni kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, maana wote walio ndani yake hawaendi jehanamu, wanaenda mbinguni. Haleluya! Amen. Nataka nifafanue kidogo. Biblia imezungumza kwa habari ya kukiri na kuamini. Nataka niwaondoe, nataka nikusaidie hapa kidogo. Wewe unayesema akisema lala mahali pema peponi na ulikuwa malaya, hulali mahali pema peponi, utalala mahali ulipopachagua. Kama ni malaya, maana yake ni dhambi, jehanamu ndio iliyowekwa kwa ajili ya mbaya shetani na wale wote watakaomkubali shetani. Haleluya! Amen. Sikia nikwambie, tunapozungumza kukiri, maana yake ni kutamka, Maana yake ni kusema.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kama kula kiapo.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Sasa hakuna anayezungumza akiwa maiti. Kuna anayezungumzaga akiwa maiti?
Hakuna.
Kwa sababu tukisema sema Bwana Yesu, maiti haiwezi kuitikia.
Ndio, haiwezi.
Ninakuja mbele zako, maiti iko kimya. Nisamehe dhambi zangu zote, maiti iko kimya. Wote naye ajua na nisiyoyajua, maiti iko kimya.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Nataka tu nikuondolea hayo mawazo kwamba utaokoka ukifa. Hakuna kuokoka baada ya kufa.
Ndio.
Kusalimisha nafsi yako na jehanamu ni sasa ukiwa bado unaishi kwa akili zako timamu.
Amen.
Amua kumfuata Yesu ili uwe na uzima. Amua kumkubali Yesu.
Amen.
Unanisikia vizuri? Hakuna maiti anayezungumza.
Ndio.
Kwa maana yake kigezo cha kwanza kinakataa maiti kusamehewa dhambi.
Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Cha pili, kuamini.
Hey.
Nimesoma Warumi 10:17. Kwa sababu kwa maana imani huja kwa njia ya kusikia.
Neno la Kristo.
Na kusikia huja kwa na, yani kusikia nasikia nini? Neno la Kristo, si ndio?
Amen. Amen.
Haya, maiti anasikia sasa?
Hakuna.
Maiti anasikia sasa?
Hasikii.
Kuna elimu zingine za waongo waongo, anasema maiti anasikia, aliyekwambia nani?
Hakuna asikii.
Kwa hiyo cha kigezo hanacho, maiti hasikii na hawezi kuamini.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu roho na mwili vimeshatengana.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Kwa sababu roho peke yake haiwezi kumkiri Yesu bila mwili. Ndio maana tukapewa mdomo. Ndio maana tukiondoa roho yako tukaiweka kule tukauacha mwili hapa, mdomo sema Bwana Yesu, hauwezi kuongea.
Amen.
Sijui umenielewa vizuri?
Ndio.
Na ndio maana ya kufa. Haleluya.
Amen.
Nisikilize mtu ajaribu. Yamkini na wewe ulikuwa na mawazo hayo kwamba utasamehewa ukisha kufa, utaombewa sala au dua kwamba uende mahali pema peponi.
Ndio. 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 Ndio.
Haijawahi kutokea mwanadamu kusamehewa dhambi baada ya kukata kauli.
Amen.
Unatakiwa kumkiri Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Nimekwambia duniani tuna njia nyingi za kufika maeneo kadha wa kadha, kama tunataka kwenda mahali fulani, lakini kwa habari ya kwenda mbinguni tuna njia moja inaitwa Yesu.
Hallelujah. Amen.
Asiyemkubali Yesu hataki kwenda mbinguni.
Amen.
Simple and clear.
Ndio.
Asiyemtaka Yesu hataki kwenda mbinguni.
Ndio.
Watafute wote wanaomkataa Yesu. Utakuta mwingine ni mganga wa kienyeji,
Ndio.
utamkuta mwingine ni mchawi,
Ndio.
utamkuta mwingine ni mtukanaji, Yaani yeye kwake matusi ni viunganishi.
Ndio. Ndio.
Unajua, nataka nikwambie, shetani anachokifanya anawatumainisha watu kwenye maisha ya dhambi.
Ndio.
Ni sawasawa na mfugaji amefuga mfugo wake, anarusha mahindi kama ni pumba, kama ni majani, anakula, lakini siku ya kupata hamu ya kitoweo anachinja.
Ndio. Amen.
Shetani hajawahi kumpenda mwanadamu. Bahati mbaya, kuna wakati fulani nikakutana na kijana anamkataa Yesu, anasema jini Maimuna ananipenda sana. Tukamwambia kijana, pole yako, pepo au jini halijawahi kumpenda mtu. Shetani hajawahi kumpenda mtu. Ndio maana maandiko yanasema shetani haji achinje. Shetani kweli mtukanaji, anajua hiki ni kitoweo, wote na chinja. Amekufanya uwe mdangaji, ndio anajua hiki ni kitoweo, wakati wowote nakula nyama. Uwe mchawi, sawa, lakini amekupa na cheo kwenye uchawi. Lakini nataka nikwambie, hajawahi kukupenda shetani. Shetani hajawahi kumpenda mtu. Tumekuletea mwenye upendo wa kweli, anaitwa Yesu. Ukimkubali huyo, utakuwa na uzima duniani na baada ya duniani. Nisikiliza mtu wa jaribu, huyu Yesu ukimkubali anaweka amani ya kweli ndani yako. Kuna kijana ananiambia siwezi kupitisha wiki, sijalala na mwanamke. Nataka nikwambie ndani ya huyu Yesu anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Ndani ya Yesu anakupa nguvu ya kuacha mabaya. Unajua kuna watu hawaelewi, Wanasema ulokole mgumu. Nataka nikwambie, kwa akili za kibinadamu hakuna anayeweza kuacha dhambi. Ukimkubali Yesu anakupa nguvu ya kushinda dhambi.
Amen.
Huwa nawaambia watu, ukiona imani yako haikusaidii kuacha dhambi, achana nayo, haikufai.
Amen.
Kwa sababu imani ya kweli ambayo inapendeza kwa Mungu inamfanya mwanadamu aache dhambi. Tunazungumza nguvu ya kushinda dhambi. Sijui unanielewa mtu wa Mungu.
Amen.
Ni kweli unayo dini, jiulize, umeacha dhambi?
Ndio.
Tunazungumza ukweli, sio kwamba tunazungumza nadharia. Sina wewe na mimi tuna dini. Jiulize swali, umeacha dhambi?
Ndio.
Mbona bado unatukana? Mbona bado unalala na mke wa jirani yako?
Kweli.
Kijana, hujaoa wala hujaolewa, lakini wanawake na wanaume unahesabu kubwa tu ushalala nao.
Ndio.
Aliyekwambia nani? Aliyekufundisha hivyo nani? Wengine wanasema wana test mitambo.
Ndio.
Wengine wanasema wanatikisa kwanza waone kama vimo au havimo. Huyo ni shetani. Amekuweka kuwa kitoweo.
Amen.
Amekufanya upende wanawake kuliko Mungu.
Amen.
Unawaza tu mwanamke akipita ushamvua nguo.
Amen.
Kijana, nataka nikwambie, huwezi kuacha tamaa usipomkubali huyu Yesu tunayekuhubiria leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Unajua kuna mtu akisema huyu jamaa alishushwa kutoka mbinguni, mbona anaongea mambo mazito? Hapana, na mimi nilikuwa kama wewe.
Ndio.
Niliwazaje nitaachaje wadada?
Ndio.
Lakini nilipofika wakati nikasema, Yesu, potelea pote, ikiwa wewe uko, mimi nakuamini, ninaamini nitashinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Toka nilipoamini Yesu akanipa ushindi wa kuikimbia dhambi, akanipa ushindi wa kuishinda dhambi. Nataka nikwambie, sio kwa akili yako, sio kwa mazoezi yako, sio kwa nini, ni kwa Yesu unaweza kushinda dhambi peke yake. Hata uende uchanjiwe na mganga, huwezi kushinda dhambi.
Ndio. Ndio.
Mganga mwenyewe ni mtenda dhambi, maana ni wakala wa shetani.
Ndio.
Najua mganga kienyeji na mchawi ni wale wale, hawana tofauti.
Ndio.
Ni vitengo tu tofauti, lakini baba yao ni mmoja, anaitwa shetani. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio, ndio.
Tuko pamoja.
Amen.
Yaani kama mbinguni Mungu ana vitengo vyake vingi, hiki ni moja ya kitengo na mimi namtumikia Mungu. Nimekuja nikwambie uache mabaya, urudi kwa Yesu, usamehe dhambi zako.
Amen.
Lakini kuna mwingine sasa hivi akimtazama binti anataka akamtongoze, maana yuko kwenye hiyo idara ya uzinzi.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Kwa tunapoongea usishangae, jishangae kwa nini? Kwa nini siwazi mazuri?
Ndio.
Kwa nini siwazi kumtumikia Mungu?
Ndio.
Kwa nini nawaza niloge ili nipate pesa?
Ndio.
Kwa nini nawaza mambo mabaya?
Ndio.
Usinishangae ninapokuambia habari za kuokoka, kuisalimisha nafsi yako. Jishangae kwa nini unamkataa Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na huyu Yesu hakuja kwa dini fulani. Watu wote duniani ni wa Mungu. Alikuja kwa watu wa Mungu. Haleluya. Alikuja kwa kila mwenye mwili. Mwenye mwili ni mimi na wewe. Kila mwenye mwili, uwe na dini yako hiyo hiyo unaijua kwa jina lake, sitaki niitaje. Lakini Yesu alikuja kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikakutana na watu wa dini fulani, sitaitaja, wanasema huyu Yesu alikuja kwa watu fulani tu. Nikawaambia hapana, alikuja hata na kwako. Akasema mbona sisi hatufundishwi hivyo? Sisi hatumwamini huyo, tunamwamini mtu fulani. Nataka nikwambie hao wengine ni feki. Nabii hana uzima, mtume hana dhamana ya roho yako, hajabeba msamaha wa dhambi zako. Aliyebeba msamaha wa dhambi zako anaitwa Yesu. Maana nasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani ya kusamehe dhambi. Sikia nikwambie, Ana uwezo wa kusamehe dhambi uliyo nayo.
Amen.
Usikubali kuishi maisha ya dhambi, kwa sababu kama nilivyokusomea neno la Mungu, uko mpaka Mungu ameweka, na bahati mbaya amefunga macho wanadamu tusijue.
Ndio. Ndio.
Ay, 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 ay. Sikiliza, ni dhahiri tunaishi, lakini hata nikikusimamisha unakufa lini, nikuuliza swali, huna majibu, huna majibu.
Ndio.
Baba unayenisikiliza, hata nikikuuliza unakufa lini, huna majibu.
Kuna majibu.
Shetani akatumia waganga wa kienyeji kuwapa watu muda wa kuishi. Yaani ni kama mfugo amekufuga ule muda, huu muda tuna muda, hii ni muda wa kitoweo huu, wanakukula.
Ndio.
Sikia nikwambie, hao ni waigizaji na wanakupoteza hadi ukiwa kwenye dhambi.
Amen.
Kwa hiyo nimekuja nikwambie, msamaha wa dhambi zako umebebwa na Yesu, kwa sababu ndiye atakayewahukumu wanadamu wote, wa dini zote, wa makabila yote.
Amen. Amen. Amen.
Maana imeandikwa, watu wote wa kila mahali watubu, watu wajaribu watubu, waache dhambi, wamrudie Mungu wao kupitia Yesu Kristo, wasamehewe dhambi zao, ili siku ya hukumu mwanaume Yesu aamue uende mbinguni au uende jehanamu ya moto.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. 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 Amen.
Ukimkataa Yesu duniani, sio kwamba umemkimbia, yuko mbele anakusubiri.
Yes.
Anakusubiri.
Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu anakusubiri.
Yesu anakusubiri.
Ukimwacha, ukimkataa duniani, anakusubiri kwenye penalty, kwenda jehanamu au kuzimu, Ni maamuzi yake, kupitia maisha yako.
Ukimwacha, ukimkataa duniani, anakusubiri huko mbinguni. Kwenda jehanamu au kuzimu. Ni maamuzi yake Kupitia maisha yako.
Umeishi maisha ya dhambi, atakwambia jehanamu.
Unaishi maisha ya dhambi, Anakwambia jehanamu.
Ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukifika tu utakuwa unafanana na yeye.
Ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yako, ukifika tu Unafanana na yeye.
Anakwambia njoo mwanangu, ingia mbinguni, ule bata la maana, sio bata wa duniani, mwenye manyoya, ukimla anaenda chooni baada ya dakika kadhaa.
Anakwambia njoo mwanangu, ingia mbinguni, ule bata la maana, sio bata la duniani, wenye manyoya, ukimla anaenda chooni
Kuna vijana tunakula bata,
Eh,
sio bata la duniani, lina manyoya mpaka uchemshe maji, umchinje kwanza purukushani, ufunge na kamba, ufunge kwanza mbawa asipepee.
ndio, ndio,
Baada ya hapo chemshe maji, umtie ndani, unyonyoe manyoya, sijui umkate, sijui ufanyaje, utafute viungo, sijui na vingine vinini, mpaka awe bata wa kulika kama bata wanavyosema bata.
ndio, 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 ndio,
Wewe unahangaika na bata anaenda chooni, sisi tunahangaikia bata ambalo waliendi chooni.
Amen.
Tunaishi nalo milele na milele.
Amen.
Ukimkubali Yesu, unapata bata la kuishi milele na milele, unatesa milele na milele.
ndio, ndio, Amen.
Kuna mtu anavuta bangi anasema nakula bata, wakati unachoma mapafu yako.
Ndio.
Kuna mtu anakunywa pombe anasema nakula bata, wakati unaua maini yako.
Ndio.
Sije, hebu nielewe Mtanzania.
Ndio, ndio.
Unajua Mungu akukataza vitu tu from nowhere. Yaani tu sio kwamba alikurupuka akasema usinywe pombe.
Hamna.
Sio kwamba alikurupuka kwamba usivute sigara. Anajua ukivuta sigara utaua mapafu.
Ndio.
Anajua. Ndio maana amekataa. Anajua ukinywa pombe unaua maini.
Amen.
Anajua. Huyu Mungu anakupenda. Shetani je? Ukinywa pombe ndo anasema unakula bata.
Yeah.
Ukilewa ndo anasema unakula bata.
Yeah.
Ukivuta bangi akili ichanganyikiwe uwe chizi ndo anasema unakula bata.
Ndio.
Uvute madawa ya kulevya anasema unakula bata.
Ndio.
Ulale na wanawake wengi ndo anasema bata.
Ndio.
Bata la wapi?
Hamna.
Bata lenye kufa ndani yake. Sisi tunalo bata lisilo kufa.
Amen.
Tunalo bata lenye maisha ya Yuko Yesu mwanaume aliyetufia msalabani, akachukua dhamana ya mabaya yetu.
Amen. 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 Ndio.
Tunapomwamini
Yeah.
Hata wewe ukimkubali utapata bata la milele.
Ndio.
Liko bata la milele.
Ndio.
Tutakula bata pamoja na Mungu mwenyewe.
Amen.
Pamoja na Mungu mwenyewe.
Amen.
Achana na maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni ya kitambo. Maisha ya dhambi ni mafupi, mpendwa.
Amen.
Maandiko yanasema siku kutenda dhambi zinafupishwa.
Ndio.
Ndilo neno la Mungu. Maisha ya mwenye dhambi ni mafupi.
Ndio.
Ndiyo maana tazama ulimwengu wa leo, wanaoongoza kufa ni vijana, sio wazee.
Amen.
Unajua kwa nini dhambi?
Ndio.
Unajua kwa nini maendeleo ya dhambi? Dhambi inafanyika kwa viwango vikubwa.
Ndio.
Kwa nimekuja nikwambia, mkubali Yesu, okoka. Tunapozungumza kuokoka ni kufutiwa hati ya mashtaka ya dhambi ambayo mwanadamu inakukabili, ili siku ya mwisho uende jehanamu ya moto.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa unafutiwa hiyo mashtaka, unapewa tiketi ya kuingia mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuwa huu mtu wa jehanamu tena, unakuwa mtu wa mbinguni.
Amen.
Amua leo upate hii tiketi.
Amen.
Amua leo.
Amen.
Kubali Yesu leo akupe nafasi ya kuingia mbinguni.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mzee unayenisikiliza muda huu, Mungu anajua mstari mwekundu uko hauko mbali.
Ndio.
Kijana unanisikiliza, kuna vijana nikiwatazama naona kabisa nazungumzishwa ndani yangu na yeye aliyenituma hapa. Siku zao sio nyingi kama wakimkataa Yesu. Sijui unanielewa vizuri?
Yes, sir.
Yesu anakuita akusamehe dhambi, ufanyike kuwa mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana, haijalishi jamii imekuchukuliaje, kwa sababu Mungu hakuja kwa wenye pesa wala kwa wenye elimu, alikuja kwa kila mwanadamu, na mwanadamu ni wewe. Kwa umri wako huo huo unasema mimi mbona bado niko naishi kwa wazazi. Kwa habari ya mbinguni, kuingia mbinguni au kuto kuingia, mzazi hana kauli, kwa sababu mzazi atatoa hesabu zake na mtoto atatoa hesabu zake. Mume hataamua uende au usiende, Mungu ndiye atakayeamua. Kuna mtu anasema mume wangu sasa sijamwambia kwamba naokoka. Unajua watu wameelewa vibaya. Kuokoka sio kubadili dini.
Ndio.
Mbona wengi wamebadili dini na bado watenda dhambi? Maana Yesu akishakaa ndani yako automatically atakuongoza kuenda mahali ambapo utatakiwa uwe.
Ndio.
Maana utaona kabisa kwa mazingira haya hapa ni fine.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimezungumza mengi, lakini nataka nikupe nafasi. Kuna mtu alisubiri kuna mtu Mungu alimkusudia asikie hii injili, afanye maamuzi ya kuokoka ili awe salama.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine watapuuza, lakini ndio ilikuwa nafasi yao ya mwisho kusikia hii injili.
Ndio.
Nataka nikupe nafasi mahali popote ulipo.
Ndio.
Unajua ndani yako maisha yako hayampendezi Mungu.
Ndio. Amen.
Unatamani kuokoka, usamehewe dhambi, uishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Ndio.
Mahali popote ulipo, unaweza ukanyosha mkono wako.
Ndio. Amen.
Nyosha mkono wako mahali popote ulipo. Tuombe na wewe. Barikiwe sana kaka. Au unamwelekeza mama. Haleluya. Maamuzi ya kuokoka ni ya kwako, sio ya baba, mama, mke au mume.
Ndio. Ndio.
Ni ya kwako Peke yako.
Peke yako. Peke yako.
Kwa sababu utahukumiwa.
Ndio.
Hakuna shahidi mbinguni.
Ndio.
Kama mahakama za wanadamu.
Ndio.
Shahidi ni yeye mwenyewe Mungu.
Yeah.
Hutamficha, hutadanganya chochote.
Ndio, ndio.
Unasikia ndani yako unamhitaji Yesu. Mahali popote ulipo, niombe na wewe. Siku sio nyingi nilikuwa Muhimbili hospitali, nikaona wanadamu wanavyoteseka.
Ndio.
Unajua kuna wakati ukimfikia mtu yuko hana matumaini ya kuishi tena, ukisema unamtaka Yesu akusamehe dhambi, anasema baba, niko tayari.
Ndio.
Maana yani hajui hata kama sekunde itaisha hajafa.
Ndio.
Lakini kuna mtu sasa hivi bado ana nguvu ya kumeza chakula.
Ndio.
Ukimwambia Yesu anasema Yesu ni kitu gani?
Ndio.
Lakini subiri chakula kisipite mdomoni.
Yeah.
Subiri koo lifunge. Subiri. Subiri. Kuna mtu sasa hivi kiuno bado kina nguvu ya kulala na wanaume na wanawake wengi.
Ndio.
Anaona bado mimi nitaachaje kudanga. Subiri kiuno kifungwe skru. Kigande kama chuma.
Ndio.
Ndio utanielewa vizuri.
Ndio.
Kuna watu wako kitandani Muhimbili. Ukimwangalia dada mzuri kwa uso, ameisha, amechakaa.
Ndio. Ndio.
Hana ujanja tena aliyokuwa nao.
Ndio.
Hana.
Ndio.
Leo kijana una nguvu, unamkataa Yesu. Unasubiri uwe kama namba moja. Unasubiri uwe skeleton.
Ndio.
Uwe kiunzi cha mifupa.
Ndio.
No. Kwa nguvu zako Mungu anakutaka akuepushe na mabaya mengi yaliyo mbele yako.
Ndio. Ndio.
Mahali popote ulipo, usiache kumkubali Yesu, maana atakuepusha na mengi.
Ndio. Ndio.
Wachawi wanakutesa kwa sababu unamkataa Yesu. Unasumbuliwa na mizimu kwa sababu hujamkubali Yesu. Yesu ni mwisho wa yote.
Ndio.
Hakuna mchawi wa kukugusa.
Ndio.
Ukiwa na Yesu uko juu ya wachawi.
Yeah. Ndio.
Kuna mtu anielewi, anaongea nini huyu kijana? Naelewa anachoongea. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Huyu Yesu yuko juu ya wachawi na waganga wote.
Ndio.
Aliye na Yesu harogeki.
Amen.
Tunapokuambia Yesu tunakuepusha na mabalaa mengi.
Ndio.
Achana na mtu aliyekushauri kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Amen.
Anapoteza maisha yako.
Amen.
Yesu atakuepusha na magonjwa ya zinaa.
Ndio.
Ukimkubali Yesu, uzinzi hautakuwepo tena, umalaya hautakuwepo tena.
Ndio.
Hautakuwepo tena.
Ndio.
Unakuwa salama na afya yako.
Amen.
Utaishi miaka mingi duniani.
Amen.
Na baada ya hapo mbinguni pamoja na Mungu.
Amen.
Kwa sababu maandiko yameweka wazi, ndio miaka ya wasio haki itapunguzwa. Ndio maana yake miaka ya watenda dhambi inapunguzwa. Miaka ya wenye haki itaongezwa. Maana yake kila anayeishi maisha ya faida kwa Mungu anaongezewa miaka mingi duniani.
Amen.
Mahali popote ulipo unamtaka Yesu, fuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe Dhambi zangu zote.
dhambi zangu zote. Ninazojua na nisizozijua.
ninazojua Nisizojua.
Nimekuamini leo.
Nimekuamini leo.
Na ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakiri ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Dhambi zangu zinafutwa na wewe.
Dhambi zangu zinafutwa Na wewe.
Hayuko mtume mwingine, hayuko nabii mwingine wa kunisamehe dhambi zangu, wa kuniepusha na jehanamu.
Hakuna yuko mtume mwingine, hayuko nabii mwingine wa kunisamehe dhambi zangu, kuniepusha Na jehanamu.
Ni wewe Yesu.
Wewe Yesu.
Mchana wa leo, ninakuja kwako, unisamehe, jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu.
Mchana wa leo ninakuja kwako, unisamehe, jina langu lifutwe kwenye kitabu Cha hukumu.
Ninaomba liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Ninaomba andikwe kwenye kitabu Cha uzima.
Yesu, nimekuamini, ninakukubali kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, nimekuamini, nimekukubali kwamba ni Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Uwe nami, nipe nguvu, nishinde ya dunia, nishinde dhambi, Nimekuwa mtoto wako, katika jina lako Namkataa shetani na kazi zake, kuanzia leo na kuendelea, mimi ni wako, sitakuacha.
Uwe nami, nipe nguvu, nishinde dunia, nishinde dhambi. Nimekuwa mtoto wako, katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake, leo kuendelea, mimi ni wako, Sitakuacha.
Baba na mama wakinikataa, wewe unanikumbatia, Sitakuacha, Nitakufuata, mpaka kufa kwangu.
Baba na mama wakinikataa, wewe unanikumbatia. Sitakuacha. Nitakufuata Mpaka kufa kwangu.
Kuna nguvu katika kutembea na Yesu. Kuna faraja katika kutembea na Yesu. Kuna uponyaji katika kutembea na Yesu. Kuna amani katika kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu. Kuna nguvu katika kutembea na Yesu. Kuna faraja katika kutembea na Yesu. Kuna uponyaji katika kutembea na Yesu. Kuna amani katika kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.